Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama ni kwa mara nyingine tena leo nakuletea fasiri za ndoto ambayo tunasema ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, ama leo tunazungumzia qabru fil manami, kuota ndoto ya kaburi usingizini. Kaburi ina maana nyingi sana kwa mtu atakayeweza kuiota. Kwanza nianze na nukta ya kwanza ya kuota kaburi usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kaliona kaburi usingizini kwake, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hilo ni gereza na unatahadharishwa sana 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 kujilinda kwa Allah tabaraka wa taala usijeingia gerezani katika hali namna hiyo. Pia ndoto hiyo hiyo ya nukta hiyo ya kwanza inajulisha maana yake ni safari ya mbali au uoga au kuoa au kuolewa. Hii ni nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota kaburi usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake jeneza, ukaliota jeneza ndani ya usingizi wako, basi njozi inakujulisha kuwa hayo ni mashetani ya makaburini yanayokusumbua, pia majini mashetani ya ukoo. Wapo watu ndugu zanguni wanasumbuliwa katika maisha yao ya aina mbalimbali kwa sababu ya mashetani. Mafanikio yao yamekuwa ni madogo sana, bali maradhi yameandama familia. Familia hali zao wote wanafanana, si kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho, wote hali zao zinafanana. Kumbe ni matatizo ya mashetani ya kiukoo kwao, kumbe ni mashetani ya makaburini. Sasa ikatokelezea umeota nukta hii ya pili hii, maana yake ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakutaka uzinduke katika hayo yanayokusumbua. Yeye anachosubiri ni wewe kumwambia Mwenyezi Mungu, anni masani ya shaitanu binusubin wa adhabe. Ukisema maneno hayo, Allah anajua nini cha kuweza kukuponya katika hali za namna hiyo. Ndugu zanguni, nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake kuwa anakaa makaburini, hali ya kuwa akiwa bado hai, yani mtu hujafa, upo hai katika maisha yako ya kawaida, lakini unaota usingizini kwamba wewe ndio makaburini, ndio kwenye makazi yako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utafungwa gerezani. Mwenyezi Mungu akulinde, akunusuru. Gereza si jambo jema. Unapoingia gerezani, yani future yako yote imekwisha potea. Si tu wewe, hata familia ambayo ilikuwa ikikutazama pia, kwamba kile Mwenyezi Mungu atakachokuruzuku na wao wafikishie, na wao pia future yao inapotea. Kwa hiyo unapoota katika hali ya namna hiyo, jitahidi tuinue mikono kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sababu hata hiyo neema ulionayo inawezekana ikaja kuondoka kwa sababu tu umeingia gerezani. Kwa hiyo si jambo jema kwenda huko. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atulinde kwa idhini yake Rahmani. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota kaburi usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota usingizini mwake kuwa anajenga kaburi, ukaota unalijenga kaburi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba hayo ni mashetani ya makaburini na mizimu unayoishi nayo ndani ya nyumba yako.
Subhana Malikil Qudus. Unaota unalijenga kaburi. Hayo ni mashetani ya mizimu yanayokusumbua, lakini pia yanayosumbua maisha yako, lakini pia unayoishi nayo ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe automatically mwili wako unasumbuliwa na mashetani ya kimizimu ya ukoo huko, kwa mababu na mababuze, kwa mabibi na mababu huko, lakini pia hata ndani mwako pia ndio yametamalaki, yameshika hatamu. Kwa hiyo hata maadili ndani yanaweza kawa ni madogo, afya ndani zinaweza zikawa ni ndogo, upendo ndani unaweza ukapungua. Kuna mitihani ya aina mbalimbali inaweza ikatokelezea, kwa sababu mashetani ya kimakaburi hayawezi yakaweza kuwa sambamba na mtu aliye hai akawa katika muonekano wa mtu hai. Ndipo pale mtu anatafuta kazi hakubaliki, anatafuta mke au mume hakubaliki, maanake wewe ni maiti. We ni maiti tu. Yaani hata yule unayemfuata anakuona kama maiti, huna umuhimu kwake katika hali za namna hiyo. Wewe sema hata ya kifalsafa namna gani, wewe unaonekana si lolote si chochote katika hali. Toa ushauri wowote unaojua, wewe utaonekana si lolote, ni muharibifu tu wa kikao, unataka kuja kuharibu kikao chetu katika hali za namna hiyo. Huyu mtu anatakiwa aweze kusaidiwa kwa haraka na aweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa, ndugu zangu, ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia kaburini pasina kuliona jeneza, ukajikuta tu umeingia kaburini hata jeneza lenyewe hujaliona, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utanunua nyumba nzuri iliyokwisha malizwa matengenezo yake na iko vizuri kabisa katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba kaburi, hali ya kuwa wewe mchimbaji mwenyewe wa kaburi ni mtu ambaye hujapata kuoa, lakini unaota unachimba kaburi, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utaoa mwanamke mwenye vitimbi, mwenye hila, mwenye kero, neno dogo kwake ni kubwa, usimkanye akakanyika, basi ni kununa, tanuna hapo mwanzo mwisho, na pengine hata unyumba asikupe katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hizo ni bishara ambazo unaletewa maono ya mbali zaidi, huko unakuelekea katika maisha yako utakuja kukutana na kitu cha namna hiyo. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasimama kaburini hali basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba una madhambi mengi, tubia kwa Mola wako. Hiyo ndio maana ya kuota umesimama makaburini. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kachimba kaburi pasina kuwa na mizozano ndani yake. Yaani pale mnapochimba kaburi hakuna mizozano ya aina yoyote, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ndiyo nyumba yako ya akhera. Ndiyo maana yake ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuwaidhi, anakupa mawaidha, kumbuka akhera. Basi dunia ni mapito, innamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hakika uhai wa dunia ni starehe ya udanganyifu. Mrejee Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba kaburi pasina kuwa nukta ya kumi, la hasha, nukta ya kumi ya tisa, mtu anapolala kisha akaona kuwa anachimba kaburi pasina kuwa na mizozo ndani yake, kisha akajiona kuwa yeye mwenyewe ndiye anaingia au anaingizwa kwenye kaburi hilo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ndugu yangu, kwamba umekaribia muda wako wa ajali yako. Sasa jiandae, chukua tahadhari. Allah anakupa ibra na mazingatio, muda umefika sasa wa kuondoka. Malakul mauti anakuja kuchukua mzigo wake. Fanya haraka, jiandae. Umejiandaa nini ndugu yangu? Akhira kuna tisha.
Kaburi linatisha kama hukuweza kuliandaa, lakini akhira ni nzuri, kaburi ni nzuri kama unakuwa umekwisha kuiandaa kwa idhini yake Rahmani. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, bihusnul khatima. Anasema bihusnul khatima ya Allah, bijahi Muhammadi ya Allah, bihusnul khatima ya Allah, bijahi Muhammadi ya Allah, bihusnil khatima. Siku zote huwa unasema bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, hali katika ya namna hiyo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema qabru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kanunua kaburi. Unaota usingizini eti unanunua kaburi, ni mali yako sasa, inaenda kuwa mali yako na hukuweza kuingia katika kaburi hilo ulilolinunua, basi ndoto hiyo inakujulisha utamiliki faraja ya mwanamke kwa ndoa au utamnunua kijakazi. Yaani ukiota unanunua kaburi, unaweza kushangaa ukasema mbona ndoto mbaya sana, nimenunua kaburi mimi. Kaburi. Lakini kumbe kununua kaburi ina maana nzuri, yani wewe utakuwa ni mtu mwenye kumpetipeti mkeo, utakuwa unampa mapenzi ya dhati, upendo wa maana, mpaka binti akawa na hisi ya kwamba yuko, yani dunia yote ni ya kwake. Atahisi ya kwamba hakuna mwanamume mwingine duniani kama wewe katika hali za namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi wanamume pia, wanamume visirani, wanamume gubu, basi na sisi tuna mapenzi ya dhati kwa wake zetu kwa idhini yake subhanahu subhanahu. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema qabru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafukua kaburi kwa katikati yake lile kaburi, sio unafukua kwa pembeni au kwa ubavuni, katikati ya lile kaburi ukawa unalifukua, basi ndoto hiyo inakujulisha una umri mrefu. Ndoto inakujulisha una umri mrefu. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema qabru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa analitembelea kaburi, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaenda kuwatembelea wafungwa katika makaburi, katika magereza huko. Nalo ni jambo zuri, ni jambo la ihsani pia, na ni jambo la fadhila kwenda kuwaona wenzetu walioko magerezani, na wao wana haki, wanastahili kufarijika pia. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kabru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mvua inanyesha kwenye makaburi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unabashiriwa kuwa utapata neema kubwa kabisa kabisa katika maisha yako, ukiona mvua inanyesha makaburini. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anajenga kaburi, basi njozi inakujulisha kuwa utaoa au utaolewa. Hiyo ndiyo maana ya kuota kaburi usingizini katika hali za namna hiyo, na ni jambo jema. Kwa hiyo kama kuna kijana ambaye yeye kazi yake ni kukataliwa kila anapoenda kutoa posa, yeye kukataliwa tu, basi ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuja kukufariji ya kwamba sasa unaenda kuoa. Na hata wale mabinti ambao leo hii anahesabu ni posa karibia 10 zimeshakwisha tolewa, baada ya posa tu wanaume wanatoweka, basi maana yake ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na wewe, anakuambia sasa unaenda kuolewa. Kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, tuwafanyie dua watu wa namna hii ili zile ndoto ziende kukamilika na neema hizo za ndoa, za kuoa au kuolewa ziende kukamilika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Nukta ya 15 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburi fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kafanya makaburi ndiyo nyumbani kwake. Bwana, mimi naenda nyumbani kwangu bwana, unawaambia watu mimi naenda nyumbani kwangu bwana. Wapi? Si pale. Watu wakiangalia, mbona ni makaburini? Eti ndio nyumbani kwako. Basi ndoto inakujulisha ya kwamba Unakumbuka sana umauti. Inakujulisha kwamba unakumbuka umauti. Na kama Mwenyezi Mungu anaongea na wewe katika hali ya namna hiyo, maana yake wewe ni mmoja katika waja wema, ni bishara pia, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwenda kuyatembelea makaburi ni moja ya mawaidha. Sasa ikiwa wewe unakumbuka, yani unakumbuka sana umauti, manake ni mtu ambaye pia utakuwa unachukua tahadhari ya ule umauti wenyewe, kwa maana utamwabudia Mwenyezi Mungu kwa kujua umauti upo karibu yako. Ni tofauti na ule ambaye hata kufa hafikirii kufa kama kupo, yeye dunia dunia na yeye. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie hatima iliyokuwa nzuri na akupe mwisho mwema, ambao tukasema bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammadi ya Allah. Kuna kasida hiyo, ni kuna pahala nilipopata kuisikia, sijajua ni wapi, lakini inshallah kama kuna mtu atakuwa nayo ataweza kunipatia. Naipenda sana, naipenda sana mashallah. Inazungumzia Mwenyezi Mungu tupe kupata mwisho mwema. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kabru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kazikwa kaburini hali ya kuwa hajafa, umezikwa hali ya kuwa hujafa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapatwa na mitihani mikubwa mikubwa sana, au utapata dhiki kubwa sana sana sana, au utafungwa jela. Mwenyezi Mungu atulinde, atunusuru, atuhifadhi kwa idhini yake subhana. Ikhwani, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, na kwenda sehemu ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini. Na katika hii sehemu ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunamzungumzia binti ambaye msichana ambaye hajaolewa, mwanamwari. Nini maana yake? Tunasema binti mwanamwari ambaye hajapata kuolewa anapolala kisha akaota kuwa kaliona kaburi usingizini, basi ndoto hiyo inamjulisha hiyo ni dalili ya mambo yake mengi yatakuwa ni yenye kufeli katika maisha yake. Mwenyezi Mungu amlinde. Sasa mama au baba, utakapopata taarifa ya binti yako anakuhadithia ndoto ya namna hii, fanya haraka basi uchukue hatua za makusudi, kwa sababu asije kawa ni binti yako ni mwenye kufeli tu katika mambo. Akija kuposwa yeye ni mtu wa kufeli, akitafuta kazi ni mtu wa kufeli, akiuza biashara ni mtu wa kufeli tu. Yani cha kwake kila anachokikamata hakikamatiki, mpaka anajionea zake, bora tu nikae tu nyumbani nitulie basi. Katika hali za namna hiyo, hili ni jambo ambalo si jema, linaweza kumtia msongo wa mawazo. Tumsaidie binti yetu insha Allah. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kabru fil manami, kwa binti ambaye hajaolewa, ni mwanamwari huyo, akaota ya kwamba, tunasema binti mwanamwari ambaye hajaolewa anapolala kisha akaota ya kwamba anapita pembezoni mwa makaburi, anapita pembezoni mwa makaburini, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unapoteza muda wako mwingi sana na unapoteza mali zako nyingi sana kwa jambo au kitu kisichokuwa na manufaa kwako ewe binti. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini, tunasema kaburu fil manami, kuota kaburi usingizini kwa mwanamwari au binti ambaye hajaolewa. Binti ambaye ni mwanamwari hajaolewa, anapolala kisha akaota kuwa yupo mida ya usiku, kisha akaanza kuyaona makaburi usiku ule, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni bishara ya kheri kwako, utatokewa na matatizo. Anasema hiyo sio bishara ya kheri, hiyo sio bishara ya kheri kwako. Utatokewa na matatizo mazito katika maisha yako na utatokewa na shida kubwa sana katika maisha yako katika hali za namna hiyo. Wallahi, tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie mabinti zetu, na mabinti wanapoota ndoto za namna hii, basi Hebu mweleze hata mama yako hapo, mweleze baba yako, kama jinsi Mtume Yusuf alimfuata baba yake na kwenda kumwambia, na kisha baba akajua nini cha kukifanya kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Sehemu ya pili, sehemu ya tatu tunaingia sehemu ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini. Na sehemu hii ya tatu tunaongelea mwanamke aliyopo katika ndoa anapolala kisha akaota kaburi usingizini. Nini maana yake? Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa anachimba kaburi la mumewe, anachimba kaburi la mumewe. Subhana Malikil Qudusi. Basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba mumeo atakuhama, mumeo atakukimbia, mumeo atakutelekeza. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kama ulikuwa huna mapenzi ya mazuri, kama ulikuwa ni mjeuri kwa mumeo, hebu jirekebishe haraka haraka, pengine hasa mume anaweza akarudisha nyongo yake, basi akarejesha mapenzi kwako kwa idhini yake Rahmani. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mwanamke aliyopo katika ndoa, tunasema kabru fil manami, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa anamzika mumewe kaburini, basi ndoto, yani ukaota unamzika mume wako kaburini, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hakuna kheri, hutompatia uzazi mume wako. Masikitiko makubwa. Sasa Mungu wangu, jitahidi sana zifanyike dua kubwa kubwa ili uweze kupata uzazi, kwa sababu hapo kheri inaonekana haipo, na ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anakubashiri, anakuelezea mambo hayo kwamba uzazi unaweza ukawa ni mgumu, lakini unaweza ukatumia njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu na uzazi ukaweza kupatikana. Angalia Mtume Zakaria alayhi salam, naye alikuwa hajapata mtoto muda miaka na miaka, na akaweza kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu na uzazi ukapatikana. Angalia mama yake mke wa Imrani alayhi salam, naye alichukua muda bila kupata uzazi, lakini akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja kumpata mwanae Maryam alayhi salam. Angalia Mtume Ibrahim alayhi salam kwa mkewe kikongwe kabisa, yani akaja kubashiriwa kupata uzazi. Kwa hiyo haya anakueleza Mwenyezi Mungu ni kana kwamba anataka umwambie, sema naye, sema na Allah, sema na muumba wa mbingu na ardhi, mamangu. Usiseme tu mimi ndio hivyo, Mungu ashanikadiria mimi nisizae tu basi. Inuka, inuka, watafute watu waweze kukusaidia. Tena ukisaidiwa kwa njia ya tiba ya kindoto ni rahisi kweli kweli na kuweza kufikia lengo lako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mwanamke aliyeolewa, tunasema kabru fil manami, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kaliona kaburi limefunuka, limejifunua vup, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapatwa na matatizo makubwa na maradhi makubwa sana ndani ya ndoa yako. Mungu akulinde mama. Wallahi subhanallah, hata mume ukisikia mke wako ameota hili, hebu chukua jitihada za makusudi, kwa sababu huyo ndio utulivu wako. Sasa usimtelekeze akawa peke yake katika hali za namna hiyo. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mwanamume kwa mama aliyopo ndani ya ndoa yake. Tunasema mwanamke aliolewa anapolala kisha akaota kuwa kaliona kaburi likitoka ndani yake mtoto. Unaota umelala ukaona mtoto anatoka kaburini katika hali za namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba kaburini, karibuni hivi utanasa ujauzito. Mashallah, karibuni utanasa ujauzito. Angalia ndoto inavyotisha, ukaota katoto kadogo kakichanga kanatoka kaburini, nya, lazima utastuka, utaamka, mapigo ya moyo yanaenda mbio, ndoto ya namna gani hii? Lakini kumbe ni bishara njema ya kwamba sasa kama ulikuwa hujapata uzazi, uzazi unakuja kwa idhini yake tabaraka wa taala, na familia iweze kufurahi. Unajua wanamume bana, wanapopata uzazi pale anafurahi, aone hata mtoto kavunja glasi pale, mtoto kamwaga beseni la maji, sitting room yote imeroa. Basi hata kama ndio hivyo, lakini zile pilika pilika zikawa zipo, ni wewe na yeye tu mnatazamana macho kwa macho.
Kidogo inakuwa ni mtihani. Hata mawifi nao huwa wanakuja juu vile vile. Kwa ukiota hivyo furahikia basi, na Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri kwa idhini yake Rahmani inshallah. Ikhwan, ndugu zangu, naenda sehemu ya nne. Sehemu ya nne ya ndoto ya kuota kaburi usingizini. Na katika sehemu hii ya nne tunamwelezea mama mjamzito. Mama mjamzito. Tunasema mama mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kasimama na akaingia ndani ya kaburi, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba unaenda kuzaa, unaenda kuanza maisha mapya. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mama mjamzito, tunasema mama mjamzito anapolala kisha akaona kuwa analifukua kaburi, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba ni bishara ya kupata kheri nyingi na riziki nyingi inakuja. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na yakaende yakaongoke. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mama mjamzito, tunasema mama mjamzito anapolala kisha akaota kuwa analivunja vunja kaburi, vunja vunja, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mama mjamzito ya kwamba utaokoka kutokana na matatizo na tabu za aina mbalimbali katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akuendelezee afya njema na mitihani ya kuondoshia inshallah. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mama mjamzito. Tunasema mama mjamzito anapolala kisha akaota kuwa anatoka ndani ya kaburi, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba hiyo ni bishara ya kheri, kuondokana na matatizo na mitihani ya aina mbalimbali kwa kujiwa na kheri na baraka tele. Hizo ndizo maana zake. Inshallah Mwenyezi Mungu mamangu akakufanyia wepesi. Ikhwa, ndugu zangu, naenda sehemu ya tano. Naenda sehemu ya tano ya nukta ya ndoto ya kuota kaburi usingizini. Sehemu ya tano. Sehemu ya tano inaelezea mwanamke aliyeachika anapolala akaota kaburi usingizini. Tunasema hivi, mwanamke aliyeachika anapolala kisha akaota kaburi, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa masiku yajayo unaenda kuneemeka kwa kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu wengi sana wamezoea kwamba mtu akiachika basi ataenda kupata tabu huyo, ataenda kupata haina maana hiyo katika hali za namna hiyo. Lakini pia nukta ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mwanamke aliyetalikiwa, alipewa talaka, aliyeachika. Tunasema mwanamke aliachika anapolala kisha akaota kuwa anazikwa kaburini hali ya kuwa yupo hai, anazikwa hivyo, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utachukua muda mwingi ukiwa peke yako kwa kujipumzisha na mawazo. Wanasema unajipumzisha na mawazo, na ndio mama wengi sana wakishakuwa wakiachika wanakuwa na maneno hayo, lakini ndani ya muda huo atatokea mchumba na utaolewa kwa mara nyingine tena. Unamwambia vipi mume wako anaendeleaje? Tulishaachana, mlishaachana. Sasa vipi? Akatokea mchumba, maana mimi nimechoka. Akasema maisha ya ndoa nimechoka. Unamkuta mwanamke anaongea maneno makubwa, maisha ya ndoa nimechoka kweli kweli, acha mimi nipumzike. Wala hata sitaki mambo ya kuolewa, sitaki sasa, waniache tu mimi nipumzike. Niache nipumzike, nipate ni refresh nini ubongo wangu na nini, katika hali za namna hiyo. Lakini hayo wakati mwingine yanakuwa tu ni maneno tu, wanasema hayo ni maneno tu, hata kwenye dera yapo. Lakini akija kutokelezea mchumba unakuta atang'ata pale vidole na nini, na hatimaye atakuja kuolewa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, ndoto inakupa bishara ewe uliachika, kwa maana kuachika sio mwisho wa maisha, na wachumba wapo wengi sana. Akikuacha yule, wapo wengine ambao wataweza kuthamini thamani yako insha Allah. Ama nukta ya tatu ya kuota kuolewa kwa mama nukta ya tatu ya kuota kaburi usingizini kwa mama aliyeachika. Tunasema mwanamke aliyeachika anapolala kisha akaota kuwa anamzika mumewe wa zamani, yani mtalaka wake, yani yule mtalaka wako unamuota unamzika kaburini. Basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema ulikuwa unampenda sana huyo mtalaka. Unajua ndoto wakati mwingine zinaweza zikaja kukumbua. Unakuja kumhadithia Sheikh Hamisi, basi Nitacheka sana, lakini mwisho wa siku nakwambia tatizo lako unampenda sana mume wako, mtalaka wako. Sasa maana yake ndio kama hivyo, unasema maana yake ulikuwa unampenda sana na moyoni mwako bado una mahaba naye, unasema hata kesho akinirudia mimi nipo tayari, katika hali ya namna hiyo na unazidi kuathirika kwa mawazo na kukonda, unazidi kukonda kwa mahaba ndindindi yalivyokujaa kutokana na kuachika kwako kwa yule ambaye ulikuwa na kuwa mumeo huyo anakurejea hivi karibuni. Yani unabashiriwa sasa, huyo mume wako huyo aliyekutaliki na wewe una mahaba naye, unakonda kwa ajili yake, huli kwa ajili yake, hali ya kuwa ameshakuacha, bado ndoto hii inakubashiria huyo mume anakuja kukurejea tena. Subhanallah, mashallah, mashallah. Na maongezi ya suluhu yenu yanaandaliwa. Yani yote hiyo ni maana yake ya ndoto hiyo, nukta hiyo ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mama aliyetalikiwa. Ikhwan zangu, naenda sehemu ya mwisho sasa, kifungu cha mwisho tunasema sehemu ya sita, sehemu ya sita ya mtu aliyeota kaburi usingizini. Na hapa tunamuongelea mwanamume anapolala kisha akaota kaburi usingizini. Tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa kaliona kaburi, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa umezidisha madhambi, unapandanisha madhambi, dhambi juu ya dhambi, punguza kufanya madhambi ewe mwanamume. Hiyo ndio maana ya nukta hiyo ya kwanza. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mwanamume, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anajiona kuwa anazikwa kaburini na wanamfukia hali ya kuwa upo hai, unaota unafukiwa, upo hai ewe mwanamume, basi ndoto hiyo inakujulisha kuna uwezekano wa kufungwa jela au kuna uwezekano wa kutekwa na kufungiwa ndani ya vyumba vyenye giza, usijue hata uko wapi. Ukaenda kutupwa huko, watu wanasemaga kwa Dar es Salaam huko sehemu watu wakitekwa sijui wanaenda kutupwa huko, wanaita mabwe pande, sijui mabwe pande huko, wanaenda kutupiwa huko. Sasa unaweza kwenda kutupwa huko na usijue wapi ulipo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kaburi usingizini kwa mwanamume, mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anakusudia kwenda kutembelea makaburi ya ndugu na wapendwa wake, huyu mwanamume kaenda kukua, anakusudia hivyo, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utaondokewa na nduguyo au rafikio hivi karibuni. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwa, ndugu zangu, ndoto hii ni ndefu sana na inshallah bado inaendelea, na siku zijazo takuja kuwafanyia upembuzi yakinifu zaidi inshallah. Mimi nikutakieni kula kheri, lakini kwambie kwamba palipozungumziwa mabaya, jitahidi sana kuchukua tahadhari za haraka, kufanya dua maalum, na hasa zile dua zinazoendana na ndoto zenyewe namna zilivyo, ili kwenda kuepuka na balaa hilo. Lakini pia pale panapozungumziwa mazuri, jitahidi kuyachukua yale mazuri na kwenda kuyafanyia kazi pia kwa idhini yake Rahmani, ili yale matukio mazuri yaweze kutokea, kwa sababu matukio mambo mazuri unaobashiriwa kama utayatelekeza hivi hivi, kumbuka na shetani naye yuko nyuma yake kuja kuyaharibu. Na ndipo pale mtu anapoota ndoto nzuri na akisikia fasiri yake ni nzuri, halafu anasema mbona mimi nishawahi kuota hiyo ndoto na hayo mazuri sijayapata. Nini sasa utayapataje na hali yako umeitelekeza, umeiacha hivi hivi, haina kivazi chochote, haina ulinzi wowote katika hali za namna hiyo. Basi inshallah nikutakieni kila kheri, tuonane kwa wakati mwingine. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani ndani ya nyumba ya tiba na dua. Nikuombe kabla hujaondoka, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya wewe uendelee kuwa mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa. Lakini pia kuna TV zetu zingine pia unaweza ukaenda uka subscribe ili uwe ni mwanafamilia. Kama huku nyumba ya tiba na dua haijapandishwa video mpya, unaweza ukakuta huku imepandishwa video mpya ambayo channel yetu nyingine inaitwa Ndoto Yako Maisha Yako, na nyingine channel yetu inaitwa Afya Yako Uhai Wako. Kwa zote hizi channel tatu, Nyumba ya Tiba na Dua, Afya yako, uhai wako, ndoto yako, maisha yako, zote hizi zitaweza kufikishia video mpya kila zinapopandishwa. Kama utakosa huku utapata hapa, ukikosa hapa utapata hapa. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, nakutakieni kula kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.